Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako e Bwana. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ile ya 12. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihameame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Na waambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Injili ya Bwana.
Sifa kwako.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari siku ya leo Alhamisi tarehe 30 ya mwezi wa 9, mwisho wa mwezi kabisa. Tunamshukuru Mungu, tumetembea mwezi mzima, yako mema mengi ameyotukirimia pasipo mastahili yetu. Yapo na pengine makosa mengi tumeyafanya, basi inakuwa nafasi tena ya kujitakasa, kujisafisha ili tuweze kupata ile huruma ya Mungu katika maisha yetu. Tunaufunga mwezi wa 9 kwa kumbukumbu ya Mtakatifu Yeronimo au Mtakatifu Jerome. Na Mtakatifu Jerome huyu ana sifa yake moja tu kubwa ya pekee sana. Yeye ndiye aliyetafsiri maandiko matakatifu kwenda kwenye lugha ya Kilatini. Alijifunza kwa bidii Kiebrania, alijifunza kwa bidii Kigiriki na akaweza kutafsiri kwenda kwenye lugha ya Kilatini. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanakifahamu Kilatini lakini hawafahamu Kigiriki, hawafahamu Kiebrania, lakini waliweza sasa kuupata ujumbe wa neno la Mungu kupitia tafsiri yake. Mtakatifu Yeronimo alipenda maandiko matakatifu, aliipenda sana Biblia, na alikuwa anasema kutokuifahamu maandiko matakatifu ni kutokumfahamu Kristu. Kumbe yoyote ambaye anataka kumfahamu Kristu sharti ayapende maandiko matakatifu. Hivyo kwetu leo hii analetwa kama zawadi ya kutuambia Biblia yako iko wapi? Una muda na neno la Mungu, unayo nafasi ya kulisoma, unamkaribisha Roho Mtakatifu wakati huo ili uweze kuelewa vizuri, ili uweze kushika, ili uweze kupenda na uweze kuzalisha matendo mema kama matunda yanayohitajika kutokana na mtu ambaye amelisikia neno la Mungu, ya kwamba ninalisikia neno na ninaweza sasa kulizalisha katika maisha yangu kadiri ya kile ambacho Kristo anachokisema, kama vile anavyosema mtu akinipenda atalishika neno langu. Au kama vile ambavyo anasema mwenye busara ni yule ambaye atasikia maneno yangu haya na kuyaweka kwenye matendo. Kumbe basi ndugu zangu, siku ya leo na sisi tunaitwa kumtazama huyu Mtakatifu Yeronimo, tukimuomba atuombee na sisi tuwe wajumbe wa neno la Mungu. Na neno la Mungu ndo kama ambavyo tumesikia katika Injili.
Ya kwamba ndugu hawa wanatumwa, Yesu Kristo anawatuma wafuasi wake wawili wawili, hawa watu 70 waende wamtangulie katika vile vijiji atakavyokwenda, na anawapa namna ambavyo wanatakiwa kwenda kuenenda. Kumbe daima nasi tujiulize katika maisha yetu, kila siku tunatumwa. Ndio maana tunaposhiriki ibada za misa takatifu mwishoni tunasema nendeni na amani. Sio muende nyumbani, nendeni katika ulimwengu mkawashirikishe yule Kristo mliyekutana naye. Kimsingi mitume hao walitoka kwenda kuushirikisha watu yule Kristo ambaye wamekaa naye, maneno na matendo yake, kwenda kuwafundisha watu, kwenda kupoza wagonjwa, kwenda kufufua wafu, kwenda kuuisha roho za watu, kuongeza imani yao, kuwahubiria habari njema. Na hivi ndivyo ambavyo hata na sisi daima tunapokuja katika adhimisho la ibada zetu mbalimbali, tunazamishwa katika neno la Mungu. Tukitoka kuzamishwa katika neno la Mungu, tunazamishwa katika masakramenti. Yawezekana ni sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya mpako wa wagonjwa, sakramenti ya upatanisho au sakramenti za huduma kama vile ndoa na upadre. Tunatoka, tunatumwa kwenda kuwashirikisha watu yale ambayo tumejifunza kutoka kwa Kristo, kwenda kuwashirikisha watu yale ambayo Kristo pia ametujalia na sisi. Hivyo daima leo kila mmoja ajione ametumwa. Tazama, yeye Jerome aliona watu hawajui maandiko matakatifu, hawajui kwa sababu kikwazo ni lugha, na yeye akaamua kuwasaidia hivyo ili kuweza watu waweze kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Je, mimi katika mazingira yangu kikwazo ni kipi kinachowafanya watu washindwe kumjua Bwana wetu Yesu Kristo? Nichukue hatua gani? Nifanye nini ili watu waweze kumjua Bwana wetu Yesu Kristo? Hivyo kutumwa kwa watu 72, na sisi sote tujione kuwa tunatumwa, ila kwa kuwa wanatumwa wawili wawili, mimi nami napotumwa nisitumwe peke yangu, nikumbuke ya kwamba ninatumwa na wenzangu. Tunatumwa katika umoja, tunatumwa katika kushirikishana, tunatumwa katika kushuhudiana. Mimi namshuhudia Kristo kwako na wewe unamshuhudia Kristo kwangu. Mimi nakusaidia katika utendaji wako na wewe unanisaidia pia katika utendaji wangu. Tunarudi katika maneno ya Kristo aliyosema, ninyi mkipendana watu wote watajua ya kwamba ninyi ni wafuasi wangu. Upendo wetu utadhihirika katika nini? Unadhihirika katika umoja wetu, tunavyopokeana, tunavyokubaliana, na wote tunanena mamoja, tunatenda mamoja, wenye nia moja na wenye moyo mmoja. Hawa wote 72 walienda kwa lengo moja tu la kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe na sisi nasi tuone ya kwamba tunavutwa sote kwa pamoja kwenda kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuna biashara nyingine isipokuwa ya kumfanya Kristo aweze kujulikana. Tujiulize swali msingi. Ikiwa leo hii kuna maovu mengi sana yanaendelea kutendeka duniani, Wakristo wako wapi? Wameenda wapi? Yawezekana wamekataa kutumwa. Yawezekana wametumwa lakini walipofika hawajatekeleza kile ambacho wanapaswa kutumwa. Kumbe sote tujione ya kwamba tunatumwa kwenda kuhubiri habari njema, lakini sio tu kuihubiri kwa maneno, kuihubiri pia kwa matendo. Matendo mema tutakayoyatenda yatasaidia kutubadilisha sisi, na kupitia sisi pia tunaweza kuwabadilisha watu wengine. Yawezekana kuna matendo mengi mema, mabaya ya maovu yanayotendeka duniani, sio kwa sababu watu wamekataa kubadilika, ila kwa sababu sisi Wakristo tumekataa kubadilika, tumekataa kuyashika, kuyaishi. Tunaendelea kutenda maovu kiasi kwamba wengi wanaiga uovu huo kutoka kwetu. Mungu na atusaidie kupitia maombezi ya Mtakatifu Yeronimo, neno la Mungu linalokuja ndani mwetu liweze kuzaa nyingine 30, 60 na 100, litugeuze kabisa ndani mwetu, kama vile ambavyo anasema neno la Mungu likishuka haliwezi kubaki hivyo hivyo, lazima limgeuze huyu mtu katika Nabii Isaya 55:10. Na sisi tusaidie basi kweli kuweza kubadilika, kugeuka, na kupitia matendo yetu mema tuweze kuwaongoa watu wengine na kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.